Hii ni Asili TV Online. Kama kawaida inakusogezea habari zile ambazo unastahili kuzipata na zile ambazo ziko katika sehemu mbalimbali. Tunapita chocho kwa chocho mpaka kuweza kupata habari mbalimbali. Hapa tuko na viongozi wa ataenda kujitambulisha kwa majina yake na nafasi.
Kwanza kwa majina naitwa Ramadhani Asumani Geni, mimi ni mwenyekiti wa wazazi kata hii ya Dumila. Leo tulikuwa na kikao, lakini kikao chetu hichi ni kikao cha kujijenga kwa ajili ya mahusiano ya wenzetu wafugaji pamoja na sisi wakulima. Lakini kikao hichi kilikuwa kinahusisha kata ya Kitete pamoja na kata ya kwetu Dumila. Na kikao hichi sio kwamba kimeishia leo tu, ni bado tupo kwenye kujijenga na kukiweka sawa na kujiweka sawa sisi wenyewe, ili tunapokwenda kukutana na jamii ya kifugaji, ili kusiwe na maneno makali, maneno ambayo ya kufanya kwamba tukakwazana. Tunakwenda na maneno ambayo yamekaa ya kiamani, ya kujijenga, ili tukitoka pale watu tutoke na sura mpya, ili kiasi kwamba mfugaji amuheshimu mkulima na mkulima amuheshimu mfugaji, ili mifugo inapokuta mazao ya mkulima, ili wayasimamie vizuri mifugo yao, ili kusitokee vurugu kama zinazotokea za hapa na pale. Tunataka tuijenge Tanzania kwa sura nyingine kabisa. Tunapenda sisi wakuu wa wilaya wajisikie kama wao tumewapunguzia kazi, kama sisi jumuiya ya wazazi pamoja na chama na serikali, ili mkuu wa wilaya hata hapa anapoulizwa kwenye wilaya yake, je, wilaya yako ya Kilosa vipi kuhusu changamoto za mkulima na mfugaji, aseme kwamba kwenye wilaya yangu sasa hivi changamoto hizo zimeisha. Kwa hiyo tunamtakia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa nchi yetu, kama anavyoiomba amani ya nchi hii, basi na sisi ndio maana tunajitahidi kufanya haya ili amani iwepo katika nchi yetu, isitokee mivurugano kama nchi za wenzetu jirani. Nchi yetu iwe na amani, ili mfugaji amuone mkulima kama ndugu yake na mkulima amuone mfugaji kama ndugu yake. Pia tunamtakia mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo letu aendeleze mipango yake ya kijimbo ili jimbo letu lizidi kusonga mbele, ili akienda bungeni asisikie migogoro migogoro kwenye jimbo hili, ili jimbo liwe na amani pamoja na wilaya nzima iwe na amani. Pia tunamtakia na mbunge wa jimbo la Mikumi, amani tunaitaka sisi jimbo la Kilosa Kati, basi na kule jimbo la Mikumi liwe hivi hivi kama Kilosa Kati. Mheshimiwa Londo, pia tunakutakia kwenye jimbo lako kuwe na amani, na wenzetu wa jumuiya ya wazazi wa jimbo la Mikumi basi nao wafanye kama tunavyofanya sisi. Asante.
Nakushukuru sana kiongozi kwa maneno ambayo yako sawa bin sawia. Nafikiri sisi hatuna cha kuongeza.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Kwa majina naitwa Twaibu Shida Miraji, katibu Jumuiya ya Wazazi kata ya Dumila. Kama walivyotangulia wenzangu, leo tulikuwa na kikao, tutajua tufanye kikao cha pamoja kati ya Jumuiya ya Wazazi kata ya Kitete na Jumuiya ya Wazazi kata ya Dumila, sambamba na wazee maarufu wa kata hizo na wazee jamii ya kifugaji, jamii ya Wamasai. Tunatambua sio katika kata yetu tu, wilaya yetu ya Kilosa ni miongoni mwa wilaya ambazo zilizokuwa na migogoro ya muda mrefu ya wafugaji na wakulima, na hii yote imetokana na kuwekeana matabaka. Wamasai wakiona wao sisi ni Wamasai, kule wakulima, kitu ambacho si sahihi. Katika misingi ya taifa letu sisi wote ni Watanzania, hatutambuani kwa ukabila wala hatutambuani kwa udini, tunatambuana kwa utaifa wetu, misingi ambayo imejengwa na waasisi wa taifa hili. Hata wakati wanatafuta uhuru walitafuta kwa misingi ya utaifa na sio ukabila. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Wakati wakitafuta harakati za kutafuta uhuru alivaa mpaka kanzu. Hii yote ni kumaanisha kuwa hatuendi kiudini. Sasa leo sisi tunaendelea na matabaka, na hili ndilo linalotugharimu. Ukiachana na baadhi ya viongozi ambao sio waadilifu, na wapo vijana ambao watu ambao sio waadilifu ambao wanategemea kupata riziki kupitia migogoro, kwao inakuwa ni fursa, jambo ambalo linaturudisha nyuma. Sisi Jumuiya ya Wazazi Kata ya Dumila tuliwashauri wenzetu Jumuiya ya Wazazi Kata ya Kitete tukutane na makundi hayo, tuone namna gani tunaenda kuimarisha umoja, mshikamano na amani, tukielewa kuwa sehemu yoyote yenye migogoro hakuna amani, na sehemu isiyokuwa na amani hakuna uchumi, ikiwa na maana shughuli za uzalishaji kunakuwa hakuna. Kwa hiyo tulienda kufanya vikao, tulikuwa na hoja kama 17 baada ya kukaa na wazee wetu, lakini tukazichekecha tukapata hoja kuu tatu ambazo za kwenda kuzungumzia, na hoja kuu moja hapo ni mahusiano. Tukitarajia kuwa baada ya kutoa elimu kukubaliana, tutakuja kutoa elimu kwa wakulima, kundi la wakulima, kundi la wafugaji. Mfano leo mfugaji wengi hawana elimu ya kiuchumi. Unapoenda kuingiza kwenye shamba la mkulima halafu ukapigwa faini, mkakubaliana ukatoa 200,000, 300,000 au 400,000 kila mwezi, ni sawa, kila mwezi unaondoa ndama mmoja, pale hakuna uchumi. Lakini katika mahusiano leo wafugaji wengi wamewekeza katika kata yetu ya Dumila, wamejenga magesti, nyumba ya kupangisha. Sasa tunapoelekea migogoro na kuwekeana matabaka, tumeona tusije tukarudi tena kule tulipotoka miaka ya nyuma, ambao kila wakati tunapata majeruhi, tunakuta watu wamejeruhiana, watu wameuana. Kwa hiyo tumeamua kuunga mkono jitihada za viongozi wetu, haswa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana, amewekeza sana, anajitahidi kuinua uchumi wa nchi, kuinua uchumi wa mwananchi mmoja mmoja, lakini jitihada zake haziwezi zikafanikiwa kama kuna sehemu ambayo hakuna amani, kuna migogoro. Migogoro na uchumi ni vitu viwili tofauti. Lakini pia niwashukuru viongozi wangu wa chama wilaya, niwashukuru, tumshukuru, shukrani za pekee pia mbunge wetu Mheshimiwa Profesa Kabudi kwa kazi kubwa anayoifanya katika jimbo letu. Jimbo letu limekuwa na maendeleo ya kasi kwa sasa hivi kwa kazi yake kubwa anayoifanya. Tofauti, wapo watu wengi wanaohitaji kufanya maendeleo kwa majimbo yao, na tuseme wazi, katika wilaya ya Kilosa tumebahatika kupata wabunge wawili tu, akiwemo Profesa Palamagamba Kabudi. Tunampongeza sana na tunamtia moyo azidi kupambana, tupo pamoja.
Asante ndugu mwandishi wa habari. Kwa majina naitwa Asia Manase Lulela, ni katibu elimu malezi na mazingira kata ya Dumila, Jumuiya ya Wazazi CCM. Leo kulikuwepo na kikao. Kikao hichi nadhani mwenyekiti wangu wa Jumuiya ya Wazazi kata, katibu wa Jumuiya ya Wazazi kata wameeleza mengi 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 mengi, na imani mimi nikiendelea kuongea nitayarudia. Ila tu kikubwa ni tumpongeze mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni mama ambaye anaupiga mwingi na tuendelee kumpa sapoti. Sisi Jumuiya ya Wazazi tuko sambamba naye kwa ajili ya kutafuta amani na utulivu katika nchi yetu. Kwa hiyo mama, usiwe na hofu, sisi tupo, tutakupigania, tutapambana, tuhakikishe amani tunaidumisha. Pia nimpongeze mbunge wangu, kaka yangu kipenzi Profesa John Aidan Mwaluko aka Palamagamba kwa jitihada anazozifanya katika jimbo letu la Kilosa. Pia niwapongeze viongozi wangu wa wilaya wa chama na viongozi wangu wa wilaya Jumuiya ya Wazazi kwa kutuongoza vyema sisi kata ya Dumila, na tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa pamoja.
Kwa kusema haya nisiongee mengi sana, inatosha. Kikubwa tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kupambana ili amani ya nchi iendelee kutawala. Asanteni. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Uchungu wa mwana, wazazi. Asanteni.
Pia yupo kiongozi tunaye hapa ambaye naye alikuwepo pia katika kikao hiki, kikao maalum na kikao kizito na kikao ambacho kina mashiko kwa ajili ya kuizungumzia amani. Karibu sana kiongozi.
Asante sana.
Labda kwa majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Hosea Makwenzi Chitela, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji kata ya Dumila. Natoa pongezi kwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi kata ya Dumila na katibu wake kwa jitihada ambayo tumeifanya leo kuunganisha baina ya wafugaji na wakulima na kujenga umoja ndani ya chama na kujenga umoja ndani ya Jumuiya ya Wazazi kata ya Dumila. Napongeza mbunge wetu wa jimbo la Kilosa, pia nampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo anaifanya nchi yetu ya Tanzania kuendelea kudumisha umoja, amani na upendo, na pia kuwaona wakulima kwamba walikuwa tayari wameteseka miaka mingi na kuwatafutia masoko ikiwemo ufuta, mbaazi na vitu vingine. Kwa hiyo nampongeza sana sana Rais wa Jamhuri ya Muungano. Na kwa mimi nasema tu hivi, tuendelee kuijenga chama, tuendelee kujenga umoja na tudumishe amani ya nchi yetu ya Tanzania. Sina mengi, mengi yamezungumzwa, mazuri yamezungumzwa, na watakia tu na waandishi wa habari ambao wanafanya kazi kubwa sana kutetea nchi yetu ya Tanzania na kuendelea kuipigania Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hayo tu machache, sina mengi, nasema tu CCM ng'ala, CCM oye!
Asante sana. Hii ni Asili TV Online. Tulikuwa hapa katika kikao maalum cha Jumuiya ya Wazazi wa CCM kata ya Dumila. Mimi ni mtangazaji wako Hassan Ndunda na nyuma ya kamera ni Mr. Juma.